Sura ya 6 mstari wa 17. Tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana nimezichukua mwilini mwangu chapa zake Kristo. Mwili wangu una chapa za Kristo. Yeyote anayempa Yesu maisha anakuwa na chapa za Kristo. Mtume Paulo tembea yake yote, maisha yake yote, alianza kuhubiri Injili. Kilichompa nguvu, kilichompa uwezo, kilichomlinda, kilichomtunza ni chapa za Yesu.
Amen.
Nini maana ya chapa? Chapa ni alama. Yeyote anayempokea Yesu anakuwa na chapa za Yesu.
Amina.
Wachawi wakikuona wanajua kabisa hii namba sio ya kuchezea. Ndio maana kama una chapa za Yesu hata mapepo achana nayo. Usijaribu hata kukemea, maana mapepo yanajua. Ipo wakati waliwauliza, wapo watoto walienda kukemea mapepo walikuwa 7, wakasema utoke kwa Mungu. Mtume Paulo akasema wewe acha ujinga, Yesu tunamjua, Paulo tunamjua, na nyie ni wakina nani? Sasa yule Mungu akakamata, wakaruliwa, wakarudi nyumbani uchi. Chapa ulizozibeba ni zipi? Mapepo naye yanajua kabisa kwamba Yesu anapiga watu wake chapa.
Ndio.
Shetani naye anajua huwa anawapiga watu wake chapa. Hujawahi kuona watu wamechanjwa chale?
Wapo.
Unafikiri zile chale ni nini?
Ni chapa za shetani.
Ile ni mihuri ya shetani. Wanajua, maana ni lugha zao. Anayekupiga zile chale, yule anayepiga ile mihuri pale, yule ndiye anayekumiliki wewe. Ndio maana unashangaa mtu anakuchanja chale, unaona kama umepona, kumbe amekuwekea pepo kubwa zaidi ya lile ambalo lilikuwa linakutesa. Akiamua analiamrisha tu, wewe mbona aleti kuku huyo? Sijala kuku muda mrefu. Analibonyeza tu lile pepo kubwa. Unashangaa tu. Yaani leo nirudisheni kule kwa mtaalamu wangu. Wanaoitaga wataalamu wao. Ya tayari kichwa chako kimeshaanza. Kile kifua chako kimeanza kubana. Wewe ujiulize, wala ujiulize maswali, amejuajuaje? Amejuajua kwa sababu yeye anajua alichokituliza ni nini. Kwa hiyo zile alama za kichawi, sema ehe, ni mihuri ambayo wao wenyewe wanajua huyu mtu tumemwekea muhuri ili awe wetu.
Ehe.
Umenielewa mpaka pale?
Amina.
Kwa macho ya kawaida huwezi ukafanya nini?
Ukaona.
Ukaona hiyo mihuri. Kwa mfano hizo chale au mihuri ya kichawi ukiwekewa, watu wamewekwa katika makundi. Kundi la kwanza ni punda. Unaweza ukapigwa chapa za kichawi, wewe kazi yako ni kubeba mizigo tu usiku. Umepigwa mihuri ya punda.
Amina.
Wapo watu wanapigwa mihuri ya usukule, yani akili zako zinashikwa na hujui kama akili zimeshikwa.
Ndio.
Yani wewe upo unaishi, watu wanakuona, lakini huwezi kufanya chochote cha maana. Usiku wanakutumikisha. Wakati mwingine unashangaa ukitoka nyumbani, yani akili inakunyima kabisa kwenda kutafuta kazi, kutafuta shughuli. Uko tayari ukashinde kwenye biashara ya mtu kutwa nzima ni story. Sasa nikwambie. Yaani, lakini unapata wateja eti. Unakaa tu pale kwa sababu wewe ulishawekewa usukule. Nyota yako inatumika, wananufaika watu wengine. Unaweza ukapigwa mihuri ya kichawi ile ya kuachia mikoba. Kuna watu mpaka leo huruhusiwi kufanya kazi kwenye kampuni yoyote, huruhusiwi kuolewa, unatakiwa uwe mganga wa kienyeji wa mikoba. Hiyo yote unakuta ulishapigwa chapa miaka hata 10 iliyopita kwamba wewe lazima uwe mganga wa kienyeji, uwe mchawi. Wengine huwa wanapigwa chapa kwenye sura za kichawi, kazi yao ni kumulika. Ndio nashangaa unasikia mtu anakuambia nilienda kijijini nikaona tochi nyingi.
Ndio.
Sio tochi, ni sura za watu zinawaka, zinatumika usiku.
Amina.
Unaona kundi kubwa linakuja la watu, yale ni majitu yaliyopigwa mihuri ya kumulika.
Ndio. Ndio.
Kazi yao ni kumulika, sura zao zinamulika, zina tochi yao, kazi yao ni kumulikaga tu.
Amina.
Moja ya dalili za mtu ambaye ana hizo alama, unakuta kwamba kwanza ni mtu ambaye anapenda kujitengatenga, lakini pia mmoja ambaye ana hizo alama, kwa mfano kama yeye ana alama za punda, kama ni mwanamume huwa kwenye bustani ya Edeni huwa hawezi akaendaenda kwa sababu hana nguvu ya kwenda kwenye bustani ya Edeni. Nimeongea kiutu uzima, watoto hawanielewi.
Lakini pia unaweza ukaangalia kitabu cha Mwanzo 4:15. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakaye muua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, akamtia Kaini muhuri. Muhuri unamaanisha huyu bado ni wa kwangu. Mchawi akikupigia alama za kichawi anamaanisha wewe ni wa kwake. Sema nakataa.